Sana kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu. Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana, kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu. Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana. Jukumu la kwanza, kuwakaribisha watalii na wageni mbalimbali walio.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kumshukuru Mungu, pia mimi kama mwenyeji nawiwa kuwashukuru ninyi wote kwa uwepo wenu mahali hapa, kwa maana nikianza na mgeni rasmi, schedule yake ni very tight, lakini ametafuta muda kuwepo mahali hapa. Nashukuru sana. Nikija kwa makamishna na facilitators, they could chosen to be anywhere, lakini they chose to be here. Nashukuru mno. La cha tatu ambacho ni muhimu ni kwa participants na taasisi zenu. Ni juhudi za hali na mali ziliwezesha nyinyi kuwepo mahali hapa, lakini weather sio njema, gharama na vitu vingine mmekuwa hapa. Naombeni mjipigie makofi. Nashukuru kwa kuona. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa nadiriki kusema kwamba hii forum is the only forum nchini ambayo inajadili mustakabali wa shughuli za usimamizi wa masuala ya uhamiaji nchini na kutafuta solutions ambazo ni workable kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Pia ningependa kusema sekta ya uhamiaji ni catalyst muhimu katika mabadiliko ya kiuchumi ya nchi yoyote, lakini nasikitika kusema kwamba for a long time imekuwa underrated, na warsha hii ni mojawapo ya juhudi ambazo zinataka kuifanya ioccupy its rightful place katika maendeleo na mustakabali wa nchi yetu. Baada ya kutoa shukrani hizo, mgeni rasmi, naomba pia ni jambo la pili, kwa niaba ya afande wangu Rio, niwakaribishe rasmi mkoani Kilimanjaro na mji wa Moshi. I don't know kama most of you mnajua kwamba huu mji ulianzishwa na wahamiaji kutoka Ujerumani 1893 na this year unafikisha miaka 130. There's a little bit of history in this one. Kabla sijarudisha mic meza kuu, afande, nina wimbo na jambo moja. Huwa tuna tradition kwa hizi warsha zetu. Warsha ya kwanza ilifanyika mwaka 21. Mgeni rasmi alikuwa wakati wa ufunguzi alikuwa ni afande kamishna jenerali, na ile warsha ikapewa jina la OP Makakala, kwa affectionately inajulikana kama OP Makakala. Mwaka jana ilipofanyika Zanzibar, mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa hiyo warsha ikapewa jina la OP Masauni. Kwa niaba ya participants na naam, kwa niaba ya wadau wetu, kwa niaba ya facilitators, tunaomba kwa ridhaa yako warsha hii iwe affectionately known as OP Mmuya Operation. Yeah. Nisiwe mwingi wa maneno. Kwa kumalizia ni wa wish tuwe na great time wakati tunapojadili maboresho na mapendekezo ya kukabili changamoto mbalimbali zinazokabili sekta yetu hii. Lengo kuu likiwa ni kuifanya nchi yetu kuwa salama na zaidi ya yote a great place to do business in the whole of Africa. Nashukuru kwa kunisikiliza.
Mara nyingine ikitokezea Zanzibar, tuwaalike nao waje tuongane nao kule, na wala msiwe na hofu kwamba mnavuka bahari sijui Nungwi nini. Nungwi iko mbali jamani, sawa. Lakini pia mkija kule mtafarajika. Kuna kasumba kwamba Zanzibar ni kituo cha utalii, hoteli ni ghali sana. Hakuna ughali wa hivyo.
Na kwa vile mnakuja Zanzibar, uhamiaji, mimi kama kamishina uhamiaji Zanzibar, tutakuwa tunakusaidieni kwa ile idadi ya watu ambayo itakuja Zanzibar. Na kuna viburudisho vingi tu mkija Zanzibar mtaenjoy. Wengine hamjafika Forodhani, si kweli? Huku mtakula rojo, mishikaki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama vile ulivyopata taarifa ya awali, kwa kifupi kabisa, hii itakumbukwa ni mwendelezo wa warsha maalum ambazo zimeanza kufanyika tangu 2019, ambapo mwaka jana ya mwisho ilifanyika Zanzibar, ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Injinia Hamadi Masauni ambaye ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na tukaita Operation Masauni. Na tunakutana tena leo Novemba mwaka 2023. Lakini pia napenda nichukue tu fursa hii nikisema kwamba warsha hii unayotarajia kuifungua ina wadau kutoka sehemu mbalimbali, taasisi za umma na binafsi, lakini ni wadau ambao wamekuwa marafiki wa huduma zetu za uhamiaji. Kwa hiyo tunasema sio wageni, ni wenyeji, ni wenzetu, lakini kila mabadiliko yanapotokea tunakutana tena na kuweza kulijenga nini tuweze kufanya ambacho tutaweza kuendelea mbele. Lakini niseme tu warsha hii kwetu imekuwa ni solution kubwa sana kwa changamoto ambazo tunazipata. Kwa kuelezea kidogo tu nikumbuke hapo awali tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya vibali fake, visa fake, na wadau wetu, partners wetu walikuwa hawajui waende wapi na utaratibu ukoje. Kwa hiyo walikuwa wanaangukia kwenye mikono ambayo sio salama. Na wakati tukifanya sasa zile operation zetu au kaguzi, tunakuta kwamba wanaingia kwenye matatizo, lakini wao wanaamini kwamba walienda kwenye mikono salama. Kwa hiyo mahusiano pia yalikuwa ni magumu sana katika hizi huduma zetu za uhamiaji. Lakini baada ya kutoa huduma, tukawa na kuanzisha warsha hizi, tumekuta kwamba wadau, marafiki na partners wetu wanajua huduma za uhamiaji na wafanye nini. Kwa hiyo hawawezi kuangukia tena kwenye mikono ambayo sio salama. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana changamoto zile ambazo wanazipata, sisi tunazifanyia kazi kwa pamoja, tunajadili na kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora, kwa sababu huduma zetu zinaendana pamoja na jukumu la kiusalama, wageni wanaoingia na wageni tunaowahudumia humu ndani, na tunahakikisha wageni wakiwa humu ndani wanafanya nini. Kwa hiyo wewe wakiwa kama mabalozi wetu, basi wanatusaidia kufanya kazi hizi. Ndio maana tumeweza kuboresha na kuweza kupunguza malalamiko au changamoto tulizonazo kama vile idara ya uhamiaji. Lakini katika kufanya hili, mimi tu niseme nawashukuru sana wadau, nawashukuru sana wakufunzi wa warsha hii ambapo imeleta mafanikio. Na katika kujenga hali ambayo tunasema madau na marafiki wametoa mchango mkubwa sana katika idara ya uhamiaji. Unakumbuka tulikuwa na chuo chetu cha uhamiaji, lakini tulianza na tofali moja. Hawa walikuwa pia waliweza kutushika mkono. Aliweza kutoa bati, aliweza kutoa tofali, alibeba mwenyewe akafika chuoni akasema, nimeleta tofali langu, nimeleta mbao yangu, nimeleta bati langu, nimeleta mfuko wa simenti. Kwa hiyo mpaka tulipofika leo tunajivunia nao wadau wetu hawa wa uhamiaji. They are very special. Nisiseme mengi, lakini niko hapa mbele kukukaribisha wewe. Wanapenda sana kukusikia leo neno lako na maagizo yako, na sisi tuweze kulifanyia kazi. Nashukuru sana na karibu sana mheshimiwa.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maafisa makamanda wangu wa idara hii ya uhamiaji ikiongozwa kwa shughuli hii mahususi na kaimu commandant wa chuo chetu cha Twitter, lakini natambua uwepo wa afisa uhamiaji wa mkoa. Naomba tu niwajulishe usalama wetu sio kuingia kwenye mkoa huu. Tulikuwa assured na yeye kuwa sisi sio wahamiaji haramu wa mkoa huu.
Kwa hiyo tulimpa taarifa, na ndio maana nilikuwa nakagua hapa kila mmoja kumbe ana jina. Maana yake kuwa alikuwa anajua unakuja. Mimi nafurahi sana sana leo hii kumuona kamishna wa uhamiaji wa Zanzibar. Ndugu yangu Hassan, nakushukuru sana kwa kuja. Najua Zanzibar wanaogopa kupanda gari, lakini wanafurahia sana kupanda meli na maboti. Na yeye anajua sisi tunaogopa maji, tunapenda magari zaidi. Ndio maana tunaambia jamani, mimi kule mtapanda tu mtafika salama, msiogope, akiwa anamaanisha hivyo. Lakini nafurahi sana kwa ushirikiano mkubwa anaoonyesha katika utendaji kazi kati ya Zanzibar na Tanzania bara, hasa kwenye huduma hizi za uhamiaji. Ninakushukuru sana. Zaidi ya shukrani nilizozitoa kwenu nyie, naomba kwa umoja wetu sasa, baada ya kutambuana na kupokea shukrani hizo, tuungane kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo hii tuna afya njema, tumesafiri tulikotoka, tumelala tukiwa ugenini, lakini ndani ya nchi yetu pendwa tumeamka salama, tumejiandaa kuja hapa, lakini tuna afya njema ya kuendelea na kikao chetu. Tunamshukuru sana sana Mungu kwa neema na baraka ambazo ametupatia. Lakini naenda kuendelea kumshukuru zaidi na zaidi Kamishna Jenerali wa idara hii ya uhamiaji Daktari Anna Peter Makakala kwa kunifikiria mimi niwe mgeni rasmi katika jambo kubwa lenye manufaa ya taifa letu kwenye mazingira ya usalama. Ninakushukuru sana. Mimi ni nani leo hii nisimame mbele yenu nikiitwa jina la muda kuwa mgeni rasmi, lakini mkatafuta jina la kudumu kwa kipindi cha mwaka mmoja ambao mnaita operation. Nilikuwa na test tu. Nyinyi mkikubali, mimi ni nani nikatae? Si ndio? Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, lakini naomba niendelee tena kushukuru Commandant. Siku zote nilikuwa najiuliza hivi maana kaimu ni nini? Sasa leo nimeelimishwa maana kaimu ni nini, kumbe na muda. Lakini anaitwa kaimu. Kaimu, si ndio? Lakini kwenye muundo sisi hatuna kaimu. Sisi tuna commandant ambaye ndiye mkuu wa chuo, si ndio? Nadhani nimeeleweka. Kwa hiyo nilikuwa tuendelee kukushukuru wewe kwa maandalizi mazuri. Nilikuwa najiuliza hapa watu hawa wamewapataje? Wakasema tuna uwazi mkubwa, tunatangaza, watu wana apply, wanakuja, na ndio maana tunawafahamu wanayekuja kina nani, na tunawaandalia maandalizi yote ambayo leo hii ninayaona na nyinyi wote mnayaona. Kwa hiyo nakushukuru sana Commandant kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Mimi na nyinyi naomba tuungane kwa pamoja kwa kumpongeza sana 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 na kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kutufanya tuwe wamoja, lakini pia kwa kuonyesha kwa mfano tunayo nchi moja tu inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na yeye kila siku anasema tuipende nchi yetu, tuitunze nchi yetu. Sasa jinsi ya kutunza nchi yetu yeye ameonyesha kwa kiapo alichokiapa siku ambaye amekabidhiwa nafasi hii kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliahidi kuilinda nchi hii, aliahidi kuwalinda watu wake, aliahidi kuilinda mipaka ya nchi hii na nchi hii kuendelea kuwa na amani, tuweze kufanya shughuli za kiuchumi na tupate maendeleo. Sasa jinsi ya kuilinda ndivyo hapa anapotukutanisha kwa pamoja, tuangalie jinsi gani ya kuilinda nchi yetu. Nyinyi ni wadau ambao mnalinda nchi yetu kwa mipaka yetu, kwa kuwaruhusu watu wema wakae ndani ya nchi yetu. Kwanza waingie ndani ya nchi yetu, tuwatambue wanaingia, wakae kwa kufanya shughuli waliotarajia, wakae kwa kipindi ambacho wanataka, alafu wataondoka kwa kipindi wanachotaka. Wakitaka tena watafuata utaratibu ule ambao nyinyi mnaofahamu. Kwa hiyo hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuilinda nchi yetu, na sisi kwa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna haki na wajibu wa kuilinda nchi yetu kwa kutoa taarifa aina yoyote ya uhalifu unayofanyika nchi yetu. Aina ya uhalifu mojawapo ni mtu yoyote anayeingia ndani ya nchi yetu bila kufuata utaratibu ambaye si Mtanzania, si ndio? Kwa hiyo nyinyi ni wadau wa amani katika nchi yetu. Asanteni sana.
Lingine nilikuwa naeleza tu kuwa chuo hiki cha Twitter inafanya mambo mengi na inafanya kozi mbalimbali, lakini zote hizo ni katika kuleta ufahamu wa kutosha kwenye jamii. Hivi idara ya uhamiaji inahusika na nini? Utazunguka we, lakini idara ya uhamiaji ndiyo tegemeo kubwa la kulinda usalama wa nchi yetu. Maana yake mtu yoyote yule asiyeipenda nchi yetu tunaweza kumjua akiwa anaingia, akiwa anaishi na hata akiwa anatoka, tunaweza kujua. Kwa hiyo ina jukumu kubwa kwanza ya kumruhusu mtu kuingia, lakini pia ina jukumu kubwa la kuhakikisha mtu huyo akiwa ndani awe salama, afanye shughuli anayoitaka. Lakini pia ina jukumu la kumwambia bwana, siku zimeisha, sasa inabidi uondoke. Kwa hiyo anaondoka vizuri tu. Kwa hiyo idara hii inajaribu kutoa ufahamu huu kwa wananchi wote, lakini kwa kimkakati zaidi, kwa kutoa maarifa. Kuna watu wanachukua kozi hapa, lakini na nyinyi mnakuja, ambayo mmekuja kama ni washa. Mimi naamini hapa sio sasa ni top down, hapana. Hapa mnakaa mnajadiliana. Kama kuna jambo la kiufahamu la kimkakati alieleweki, basi ufafanuzi unatolewa, mwenye dhamana ya maarifa yale anasimama anatoa. Ndio maana leo nilimsimamisha dadangu pale Shija ili aweze kuonekana. Shija, unajua muda watu walikuwa hawajakuona. Shija huyu ndio anayehusika na mambo ya vibali. Wengi hapa mmezungumza kuhusu vibali. Yeye ndio amempa jukumu hilo. Lakini sio yeye tu, kuna watu wengi, lakini yeye ndio anaongoza eneo hilo. Kwa hiyo kumfahamu ni moja, kumtumia ni jambo lingine. Ndio faida ya kumfahamu. Usikae na namba ya simu ambayo haina maana kwako. Si ndio eh? Kwa namba ya simu ndio hizo zitumie. Asante sana. Lakini vinginevyo sisi hatufanyi kazi peke yetu. Sisi tunafanya kazi kama serikali. Sisi tuna msemo ndani ya serikali tunasema connected thinking and coordinated execution. Connected maana yake tunafikiri kwa pamoja. Sisi kama tuna mipango ya kiusalama, tunaangalia wadau wote wanaohusika na usalama. Tunakaa tunaambiana, wewe una jambo gani, una jambo gani, una jambo gani, jambo gani? Basi uelewa pamoja unakuwa ni mmoja. Kwa hiyo uhamiaji wakifanya kitu, unajua Wizara ya Kazi najua, TIC wanafahamu, leo maliasili hapa sijawaona, lakini maliasili nao wanafahamu, na watu wengine wote wanashughulika na swala hili la wageni kuingia na kutoka na kupata faida ya wageni kuingia ndani. Wale wote tunakuwa pamoja. Hiyo ndio tunakuwa na coordinated thinking, tunafikiri pamoja. Sasa wakati wa kutekeleza, kila mmoja anakutekeleza kwake, lakini lazima tuwe coordinated. Yaani sio unatekeleza haphazardly. No, serikali lazima itekeleze kwa uratibu wa pamoja. Ndio maana ofisi ya waziri mkuu inashughulikia kazi, ajira na wenye ulemavu wako hapa. Lakini uratibu wa serikali upo ndani ya ofisi ya waziri mkuu chini ya Waziri Jenista Mhagama anayesimamia sera za nchi hii, anayesimamia shughuli za bunge za nchi hii, lakini pia uratibu wa shughuli za serikali. Kwa hiyo yote ni kufanya kuwa serikali isikosee wakati inatekeleza katika maeneo tofauti tofauti. Sasa nyinyi ni wadau wenzetu. Tukitoka hapa lazima tuwe na coordinated thinking. Tunafikiri pamoja. Hivi tunavyozungumzia dhana ya usalama tunamaanisha nini katika nchi? Kila mmoja ajue. Tunavyozungumzia uchumi wa nchi yetu tunazungumzia nini? TIC yuko hapa atatuambia faida ya mgeni akija ni nini. Afu wageni wetu, mimi sijui mtapata wapi kueleza, lakini nategemea sana ndugu yangu anakuja kupumzika Mwanza na nini Tanga, aje kutuambia hivi kwa nini amekuja kupumzika. Kuna faida kubwa mno katika uchumi ndani ya nchi, watu kuwa na mtazamo wa kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine kwenda kufanya utalii pamoja. Utalii wa kupumzika na upo. Kuna utalii wa hoteli? Ndiyo. Unakuja huku unakaa hotelini, una relax, unawaza mambo makubwa, ukitoka kile nyumbani unaona baba huyu yuko tofauti. Lakini kila siku ukiingia unaingia mlangoni na kutokea mlangoni. Unaingia, kwa nini usiishi maisha ya jana leo? Unakuwa una faida. Jana imepita, leo ni nyingine, kesho kutwa ni nyingine. Ipange kesho kutwa yako iwe bora sana kwa kuipanga leo. Asante sana.